Wengine wako Dar es Salaam, wengine wameshatangulia. Kama ulivyosema, kwa mujibu wa taarifa, kocha yuko Brazil na kule hakuna kocha msaidizi, Juma Mgunda yuko hapa hapa Dar es Salaam. So hizo scenario zote ambazo tumeweza kuzieleza inaonyesha kabisa kwamba Simba hawakujipanga vyema au hawakuweka logistics zao vizuri kuelekea pre-season ya nchini Uturuki. Na issue kubwa ambayo imefanya baadhi ya wachezaji wengine watangulie, wengine wabaki Dar es Salaam ni wengine issue za vibali, visa pamoja na matatizo mengine mengine kama ya kina Chama ambaye Chama yeye binafsi ana matatizo na uongozi wa klabu ya Simba, lakini wengine hawana matatizo na uongozi wa Simba, lakini visa ndo zimefanya waweze kukwamisha kwenda nchini Uturuki.
Visa.
Mtu kama Jean Baleke ambaye alienda nchini Kongo kufuatilia nani visa yake, and then baada ya hapa sasa ndo leo anaondoka na kundi la pili ambalo linatakiwa liende nchini Uturuki. Kwa kuhitimisha, mimi kwangu mimi Simba hawakujipanga sawasawa na hii pre-season ya nchini Uturuki.
Hamisi?
Wajua nipo tofauti kidogo lakini sipishani sana. Cha kwanza unajua sioni shida ya Simba kwa wiki moja kutokuwa na mwalimu Robertinho walipoenda kuweka pre-season, kwa sababu nachokijua mimi sawa, yani wajua nachokijua mimi wiki ya kwanza ni wiki ambayo haimuhusishi sana mwalimu kwenye pre-season, sio kama unanielewa eh?
Lakini siku zimeisha Hamisi, takriban kama wiki 3 zimebakia ligi kuanza. Nakupata.
Wiki ya kwanza inahusisha zaidi makocha wa viungo, si ndio, kuweka utimamu wa mwili kwa wachezaji. Si wiki ambayo yani, kwa hiyo tuseme Robertinho aende siku 4 aanze kuingiza mbinu, wachezaji wamekuja kutoka pre-season, kocha anaanza kuingiza mbinu, tukae chini tucheze hivi na hivi. Kwa hiyo kwangu unajua ni kweli Simba hawakujipanga na pre-season, ila sijaona kama kuna tatizo kwa wiki ya kwanza Robertinho kuwa nje na kikosi cha Simba, kwa sababu ukifuatilia pre-season za watu wengine, kwa mfano Liverpool ameenda kutrain Ujerumani, si ndio, kwa siku 10. Session ya kwanza ni session ambayo haihusishi kabisa mwalimu kuingiza mbinu kama hivyo, wamechukua baiskeli wanaanza kuendesha kukimbia ufukweni nini na nini. Kwa hiyo kwangu the point ya Justin nitaungana nayo kwenye kipengele kwamba Simba hawakujipanga na pre-season, lakini kitendo cha hawa walimu kuwa mbali kwenye pre-season kwa hizi siku 4 mpaka 5 mpaka 6, kwangu sioni kama walikuwa na umuhimu mkubwa sana wa mwalimu Robertinho kukosekana katika siku hizi 4 mpaka 5 kwenye pre-season kwa sababu
Hapo Hamisi, nilikuwa nataka nikuulize swali mara moja hapo. Sasa mwalimu wa magolikipa pamoja na mwalimu wa fitness wana the way wanavyokuwa na attend mazoezini. Sasa ile report ya development of players wanaenda kuiripoti kwa nani? Kwa sababu kama nilivyokwisha kueleza hapo awali kwamba mwalimu tunajua yuko nchini Brazil pamoja na mwalimu Juma Mgunda amebaki hapa nchini Tanzania. So kocha wa viungo pamoja na fitness coach wanaripoti kwa nani development ya wachezaji kulingana na wanavyoendelea na mazoezi ya fitness?
Unajua kwenye hizi siku 4 mpaka 5 Justin, kocha wa viungo ataendesha program ya kuwaweka sawa au kuwaweka fiti hawa wachezaji, kwa sababu ni muda mrefu sana wamekaa nje kama sote ambavyo tunavyojua tangia tarehe 10, si ndio?
Ndio.
Tarehe 9 kitu kama hicho ligi ilikuwa imeweza kumalizika, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wastani kama wa mwezi mmoja na nusu tangia ligi imemalizika.
Yeah.
Kikubwa ninachokijua mimi kwenye siku 4 mpaka 5 za kwanza kabisa kwenye pre-season ni muda ambao fitness coach huwa anautumia kuweza kuleta utimamu wa kimwili kwa wachezaji. Baada ya hapo fitness coach atakabidhi ripoti kwa mwalimu juu ya ufiti wa wachezaji. Ndio maana kuna kipindi tunakumbuka Yanga kuna baadhi ya wachezaji waliambiwa kilo zao zimezidi, si ndio? Baada ya zile siku 4 5 fitness coach atakabidhi ripoti, bwana, baada ya wachezaji kurejea, naona kuna baadhi ya wachezaji wapo fiti, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawapo fiti. Kwa hiyo kwenye hizi siku 4 mpaka 5 si muhimu sana kwa coach kuwepo kwenye pre-season. Kwangu nadhani au ninachokiamini ni kipindi ambacho fitness coach anakitumia zaidi kuwaweka fiti ya wachezaji. Ndio maana kunakuwa kuna program nyingi kama unavyoona Azam anachokifanya, kukimbia ufukweni walivyofika kule, kunyosha viungo. Baada ya hapo ndo mechi za kirafiki.
Sasa hapo hapo tunajua kuna kundi ambalo limebaki Dar es Salaam na kundi ambalo linaendelea na session ya fitness. So huoni kama kutakuwa kuna uwiano mbaya kati ya wachezaji ambao wamebaki hapa Tanzania ambao wanatarajia kwenda leo na ambao tayari wameshaanza? Yaani mimi ndo tatizo langu liko hapo.
Wajua Yesu, una hoja katika hilo kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo nje ya timu, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya timu.
Limejikita liko hapo. Yeah.
Unajua kikubwa Justin, ushakusikia mchezaji amekaa miezi mingi hajacheza, mfano Mudathir, na akaja kwenye timu hajachukua muda mrefu akaingia kwenye kikosi.
Yeah, kabisa.
Wewe unajiuliza why?
Yeah, hizo scenario kama hizo zipo.
Yaani wewe unajiuliza kwa nini? Kwa hiyo hapo moja kwa moja hatuwezi kujaji kwamba wachezaji ambao hawapo ndani ya timu wakija watashindwa kuendana na speed ya wale ambao wapo ndani ya timu. Ni makosa kweli. Lakini ninachotaka kuamini hao wachezaji sasa hivi wameshaenda huko na siku 4 mpaka 5 haziwezi kawa siku nyingi sana kupishana na wachezaji ambao wameanza tayari mazoezi.
Yeah, kabisa ni makosa.
Unajua hata wachezaji ambao hawajaenda bado kuripoti, wengi wao msimu uliopita walitumia nguvu kubwa sana. Mfano Onana, si ndio?
Yeah.
Yes, amecheza sana season iliyopita.
Yeah.
Mfano hata Chama pia season iliyopita ametumia, yes, Beni Kramo pia ametumia nguvu kubwa sana.
Au Ben Kramo.
Mtazame yule Chema ametumia nguvu kubwa sana.
Che Malone, yeah.
Si wachezaji ambao unaweza kusema hawakucheza sana kwa season iliyopita. Kwa hiyo kwangu nadhani kwa hizi siku ngapi kukosekana kwa mwalimu, kwa issue ya mwalimu, sidhani kama itaathiri.
Haitaathiri kikosi.
Ila kwangu mimi nadhani kuna baadhi ya mambo ukiyazingatia lazima yatakuwa hayawezi yakaenda sawa, kwa sababu tunatarajia kama ni swala la pre-season, wachezaji wote inabidi waripoti sehemu husika kwa wakati mmoja wakiwa na mwalimu wao ambaye mwalimu anakwenda kuandaa wachezaji wapya wale waliokuwepo kwa ajili ya matumizi ya msimu unaokuja. Sasa swala linakuja, labda wametangulia wachezaji 17, 10 wamebaki labda Dar es Salaam, kule wanakwenda kumwandaa nani? At the same time unafika kule mwalimu bado anaondoka anakwenda sehemu nyingine. Mwalimu huyo huyo ambaye tunatarajia baada ya maandalizi mtakuwa naye. Of course tunajua kwamba siku za mwanzoni wachezaji wanakuwa wanatengeneza fitness kupitia kwa fitness coach, ila hatukatai, lakini mwalimu husika ambaye anakwenda kuwa ndio mwalimu wenu kuwatumia msimu unaokuja ni lazima awepo, kwamba baada ya kufanyiwa fitness lazima mwalimu apate taarifa kutoka kwa mwalimu husika kwamba labda wachezaji wangu wako hivi na hivi. Simba hicho kitu ni kama amefeli. Ishu nyingine ni wachezaji inawezekana labda wamechelewa siku 5 au siku 4 kweli, kwa kuongeza itaonekana ni chache, lakini kwenye kugain momentum kama wachezaji kuna baadhi ya vitu wale wanaochelewa watavikosa. Kwa hiyo binafsi naona katika kitengo kama hicho Simba kuna namna wamefeli.
Lakini kilo unajua swala la wachezaji kuungana pre-season si kwa Simba. Yaani kwa kipindi hichi, mfano fuatilia Liverpool ambao wameenda Ujerumani kwa takriban siku 10. Kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajaripoti katika pre-season ya timu, si ndio? Fuatilia ni timu zote ambazo zinaenda pre-season kwa kipindi hichi, wachezaji wengi hawawezi wakaripoti kwa siku moja kwa pamoja, ni ghafla binivu pap, kwa sababu kuna wengine ambao utawafanyia usajili wataripoti siku 5 kabla, siku 4 kabla. Mimi nachokiona, unajua kosa kubwa ambalo amelifanya Simba ni hilo kilo ambalo umetoka kulizungumza. Ni wachezaji wengine inaonekana kabisa ni hakuna sababu za msingi zilizosababisha wasiende kuungana na kambi, na bado tunawaona wakiwa kwenye matamasha ya timu, si ndio? Mimi naona miongoni mwa kosa ambao amelifanya Simba, kwa sababu kama kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilisababisha pengine ambao vipo nje ya uwezo wa Simba, sawa, unaweza kukubaliana navyo, lakini kuna wachezaji ambao tunawaona kabisa kwenye matamasha wapo ya klabu ya Simba, lakini wenzao kule bado wanaendelea na pre-season. Kwangu nadhani unajua hao wachezaji wangekuwa na sababu za msingi.